Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, madhabahu ambayo yataweza kukufundisha siri ambazo inawezekana ni kwa muda mrefu sana hujajua, ndio maana unateseka au hufanikiwi. Leo nataka nikupe siri ambazo Mungu angetamani uzijue ili uweze kufika mbali, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu duniani. Leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba haya mambo matatu yataua maono yako. Haya mambo matatu yataua maono yako, yaepuke haraka. Safari ya maisha ya watu wengi duniani huwa wanaanza vizuri kwa kuwa na maono, kwa kuwa na ndoto, kwa kuwa na mipango na malengo ya maisha yao. Kumbuka ukiwa mtoto uliwahi kusema kwamba nikikua nahitaji kuwa daktari, au nikikua nahitaji kuwa rubani, au nikikua nahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, au nikikua nahitaji kuwa mwanasiasa mkubwa. Lakini swali la kujiuliza, je, hayo maono yako bado yanaishi? Kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako tangu mtoto, je, unakifanyia kazi au umeamua kuchepuka na kufanya vitu vingine ambavyo leo unajuta, leo umekata tamaa, leo umekosa mwelekeo, leo umejiona hauwezi, leo umeshuka na haufai kabisa. Mtaalamu mmoja anaitwa Benjamin Franklin siku moja aliwahi kusema hivi kwenye kitabu chake kwamba watu wengi duniani wanakufa wakiwa na miaka 25, lakini wanakuja kuzikwa wakiwa na miaka 75. Nikiwa na maana gani? Kuna watu leo wameshakufa ila hawajui. Nataka nikwambie hivi kwamba maono yako yakifa, ina maana ni wewe sawa umekufa. Ukiwa huna ndoto, ukiwa hujui mwelekeo, ukiwa hujui uanzie wapi, unaelekea wapi, ni sawa hauishi duniani. Kuna watu ambao wamejikatia tamaa kabisa ya maono yao. Kuna watu kabisa waamini kama wanaweza kufanikisha maono fulani. Kuna watu ambao wanapambana lakini hawafanikiwi, kwa hiyo wamechoka, wamekata tamaa. Kwa haya mambo huenda ndio yamekufanya mpaka leo maono yako umeyazika na hautaki kuyafanyia kazi. Cha kwanza, umekuwa ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa. Kuchoka kupitiliza, kukata tamaa kupitiliza, kujiona kama sasa nguvu zimekwisha, ya maana kule kutakufanya uanze kupuuza yale maono yako. Watu wengi duniani huwa wanahitaji wafanye miili yao, wafanye starehe, wapate raha, wawe ni watu wenye furaha. Kwa hiyo linapotokea jambo la kutaka kuwaondoa kwenye comfort zone au sehemu zao za kujidai, basi jambo lile linaelekea kuwapa uchovu, kuwachosha, kuwafanya wahisi kama hili kweli litawezekana. Kwa kupitia ule uchovu, ina maana mtu yuko tayari aweke uwazi, amini aazike yale maono yake. Lakini kitu cha pili ambacho huwa kinawafanya watu wengi maono yao makubwa yafe, yazikwe, yasifanikiwe, yasilete matokeo kwenye maisha yao, ni pale ambapo unakuta wanapitia vikwazo tofauti tofauti, wanapitia matatizo tofauti tofauti kwenye maisha. Matatizo makubwa yanaweza kufanya uzike maono yako. Mfano, ni mtu ambaye sasa una changamoto ya magonjwa. Ni mtu ambaye sasa labda kazini hapako sawa. Ni mtu ambaye kwa sasa unashangaa umepoteza watu wa karibu, ajali imetokea, vifo vimetokea, matatizo yametokea, au umevunjiwa, umeibiwa, biashara zako zimefilisika, au umeshindwa kuendesha biashara yako, kazi yako, huduma yako. Sasa changamoto zinapotokea, matatizo makubwa yanapotokea, vikwazo vikubwa vinapotokea, maumivu yanapotokea, ina maana kuna kufanya uone kama sasa hicho kitu hakiwezekani. Utajikatia tamaa, utachoka, utaacha kufanikiwa. Na hapo ndipo maono ya watu wengi yanakufa. Wanajiona kama hawawezi, wanaona kama wanapoteza muda, wanaona kama hawana nguvu ya kuendelea kwa sababu ya matatizo yanayowakumba. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho ni pale ambapo Majibu ya kile unachokifanya hayapatikani kirahisi. Matokeo ya kile unachokifanya hayapatikani. Umekuwa ni mtu ambaye umejituma, umepambana, umewekeza, lakini kila unachokifanya hakileti matokeo. Ni mtu ambaye ulitaka kuwa msanii mkubwa na umeanza muda mrefu, lakini huoni matokeo. Unashangaa watu walioanza nyuma yako leo ni wasanii wakubwa. Ulitaka kuwa mkulima, lakini kila ukilima mazao yanaharibika, mazao yanakufa au haupati faida. Au umeanzisha biashara, kila biashara unayoianza inafeli, inakufa, haileti matokeo. Au umeamua kusomea kitu fulani, lakini tangu usome mpaka leo hujawahi kupata ajira. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vinaweza vikaharibu yale maono yako kwa sababu ya kutopata majawabu mapema juu ya kitu kile unachokihitaji. Kwa hiyo nataka nikwambie, hayo yote yanaweza kuwa ni chanzo cha kuharibu maono yako, lakini bonus ni pale ambapo humtangulizi muumba wako, ni pale ambapo haujui sosi ya nguvu yako, ni pale ambapo you don't respect who God is, who created you, kwa sababu Mungu ndo aliyekuumba, ndo alikuwekea siri ya maono ndani yako. Sasa usipomtambua, usipomjua, usipomthamini, usipomheshimu, usipomtumikia yeye na maono yako, ina maana kuna uwezekano wa yale maono kukupeleka pabaya au kukuchepusha au moja kwa moja kuja kupotea. Kwa hiyo haya mambo manne yanawafanya watu wengi wapoteze maono yao. Nataka nikuulize, wewe ni kitu gani ambacho kimepoteza maono yako? Nataka nikuulize, kwa nini lile lengo lako mahususi ambalo ulitaka kulitimiza duniani, kwa nini umelikatia tamaa? Ulitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, ni lini utakuwa mfanyabiashara mkubwa? Ulitaka kuwa mtumishi mkubwa wa kitaifa na kimataifa, ni lini utaanza kukifanyia kazi hicho kipawa chako? Ulitaka kuwa mwimbaji mkubwa, ulitaka kuwa msanii mkubwa, ulitaka kuwa mcheza mpira maarufu, ulitaka kuwa mchoraji maarufu. Kwa nini umekata tamaa juu ya kile kipawa chako? Nataka nikwambie, hayo yote huwa yanaweza kumfanya mtu akate tamaa, achoke, asifanikiwe. Lakini unapojiambia kwamba mimi ni lazima nifanikiwe, mimi ni lazima niinuke tena, ukajifunza kuinuka tena pale unapoanguka, hapo ndipo utaanza kufanikiwa. Kumbuka kuna video zangu nyingi ambazo nimezifundisha namna ya kuinuka tena unapopata anguko kubwa. Zitafute, zitakusaidia. Lakini pia tuna vitabu ambavyo vitaweza kusaidia, lakini pia tuna course, kuna mafundisho ambayo tutaweza kwenda na wewe kukuongoza ili uweze kutambua kusudi la maisha yako, ili uweze kutimiza maono makubwa, ili uweze kufanya mambo makubwa, ili uweze kutimiza kusudi kubwa la maisha yako. Kumbuka, wewe hujaumbika kuteseka, kukosa mwelekeo na kukosa maono. Maana maandiko yanasema without vision people perish. Bila maono watu hushindwa kujizuia, watu huangamia. Leo nataka nikwambie, anza kusimama, usichoke, usikate tamaa, usife mapema, usife na miaka 25 ukasubiri kuja kuzikwa ukiwa na miaka 75. Unaweza kuishi maono yako hata kama leo unaona hauwezi, hata kama leo unaona yana complication, hata kama unaona leo uwezo wako ni mdogo. Watu ambao wamefanya mambo makubwa wengi wamepata hekima kutoka kwa Mungu. Wengi kuna waliosoma sana, kuna waliofanya vitu vikubwa sana, lakini bado wakashindwa. Lakini unapomtegemea Mungu, ukamwamini, alafu ukajituma, ukatafuta maarifa, ukawa tayari kupambana, ukawa tayari kutafuta ujuzi na kujifunza kwa watu waliotangulia na kufanya kitu cha tofauti, mimi nakupa uhakika 100% utaanza kuchipuka. Mimi nitakupa 100% utaanza kuinuka, utaanza kuangaza, utaanza kuwa nyota, maisha yako yataanza kubadilika. Na hapo ndipo utagundua kwamba kwa nini nilikuwa najichelewesha. Leo usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya course ambayo inaendelea online.
Mahali popote pale ulipo, tutaweza kwenda na wewe kukuandaa ili uwe mtumishi mkubwa, kukuandaa ili uwe mfanyabiashara mkubwa, kukuandaa ili uwe kiongozi mkubwa, kukuandaa ili uweze kutimiza kusudi kubwa la maisha yako. Yesu anakupenda na anahitaji ufanikiwe kirahisi. We love you so much. Jesus loves you. Be a shining star.